Naenda kimataifa sasa, na hapa natua Nigeria, nakutana na kijana ambaye anafanya vizuri kweli kweli, anaitwa Moses Bliss. Moses Bliss ni kijana ambaye amechukua tuzo nyingi sana katika muziki huu wa Injili kwenye taifa la Nigeria akiwa na umri mdogo kabisa, lakini amekuwa ni mwimbaji kipenzi cha watu wengi. Lakini pia kwa mwaka ulioisha alichukua pia tuzo ya mwimbaji mdogo mwenye ushawishi zaidi. Sasa hivi kwenye streams Boomplay amefikisha streams milioni 100 plus. Yani huyu ni mwimbaji anafuatiliwa kweli kweli, kwake ni baraka. Anamshukuru Mungu sana na anasema ataendelea kutumika zaidi na zaidi katika hili eneo vyema kabisa. Anamrudishia Mungu sifa na utukufu kwa namna watu ambavyo wanamkubali, kwa namna watu ambavyo wanampokea, na anaendelea kujipanga kuhakikisha kwamba analeta mambo mengi mazuri zaidi na zaidi. Moses Bliss, kijana huyu huyu kutokea Nigeria, Moses Bliss, hivi karibuni, nazungumzia tarehe 9 June, atakuwepo katika moja kati ya event kubwa kabisa inaitwa TAPE. Ni event ambayo inafanyika kila mwaka na hivi karibuni, mwaka uliopita haikufanyika. Sasa tuseme kwamba imerejea tena kwa kishindo kikubwa sana. Atakuwepo. Ni event inayowahusu waimbaji wenye asili ya Afrika, wanakutana kwa pamoja na wanafanya vizuri katika upande wa gospel TAPE, the African Maximum, ambayo of course inawahusu watu wengi sana ambao wanafanya vyema. Mas Chino pia ni miongoni mwa waimbaji ambao watakuwepo pia katika event hii, lakini leo ninakupa nafasi ya kumfahamu Moses Bliss katika event kubwa tarehe 9 Juni, itakuwa siku ya Ijumaa ambapo atahusika kwenye TAPE.